Hiki kituo watu wote hawajapiga kura. Tumewahamasisha watu wajiandikishe, wamejiandikisha, wengine wamekaa kule. Saa 9 na dakika 43 bado.
Hawako tayari kuondoka madarakani kidemokrasia, hawako tayari kuona demokrasia ikitamalaki.
Siku ya jana Novemba 27 mwaka 2024, Watanzania walipata nafasi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uchaguzi huo kumeonekana kasoro kadhaa ikiwemo matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu, uwepo wa kura feki katika vituo vya kupigia kura pamoja na matukio mengine. Katika kuangazia mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, Land Dwellers imezungumza na mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA BAVICHA Taifa, Mwalimu John Pambalu, kuangazia namna uchaguzi ulivyoenda. Kwanza tulitaka kufahamu, je, uchaguzi uliofanyika ulikuwa wa huru, wazi na haki?
Hakukuwa na uchaguzi, lakini kimsingi tumeshuhudia uchaguzi ambao umeambatana na mauaji ya kutisha ya wanachama wetu kule Songea, Singida, Dar es Salaam na Songwe. Tumeshuhudia mauaji, tumeshuhudia vyombo vya dola kwa maana ya polisi kuwa sehemu ya kukamata viongozi wetu wenye nguvu ili kurahisisha suala la kuingiza kura feki. Hapa Nyamagana amekamatwa katibu wetu wa jimbo, katibu wetu wa jimbo Amos Ntobi, Salim Libaba mwenye katibu wetu wa vijana wa wilaya hii na mgombea mtaa wa Nyerere, amekamatwa Atanasi mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa Rwahima, amekamatwa Misigili mgombea wetu mtaa wa Utemini. Kumekuwa na ukamataji wa kutisha hata kwenye jimbo letu la Nyamagana na maeneo mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kilichofanyika ni mchakato wa dola na vyombo vyake, majeshi yake, kuwaweka watu waliowataka wawe viongozi wa watu. Hakukuwa na uchaguzi.
Kwa namna ambavyo uchaguzi umeenda, unatoa tafsiri gani kwa taifa letu ambalo linajinadi kuwa linasimamia demokrasia?
Hii inatoa tafsiri ya kwamba hawako tayari kuondoka madarakani kidemokrasia, hawako tayari kuona demokrasia ikitamalaki. Ni muda sasa wa wadau kutafuta njia mbadala, njia nyingine ya kutafuta mamlaka na madaraka kwa kusahau kabisa kitu kinachoitwa demokrasia. Hakipo kwenye nchi yetu, hakipo. Kwa utakuwa ni ujinga katika mazingira haya kudhani kwamba mtu anaweza akapata uongozi kupitia sanduku la kura. Hiyo haiwezekani.
Tunaona kumekuwa kuna matukio mengi ya uwepo wa kura feki, lakini vile vile na uvunjifu wa haki za binadamu. Ni kwa kiasi gani TAMISEMI imeshindwa kutekeleza jukumu la kusimamia uchaguzi wa uhuru na haki?
Sio imeshindwa kusimamia, imefanya ilichokifanya. Hicho ndicho alichoelekezwa mkulima wa rais Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI ambaye ameoa binti wa rais. Alielekezwa hivyo na rais alimweleza kuwa ana kifua kipana, kwa hiyo anaweza akafanya alichokifanya, na kweli amekifanya alichokifanya. Kwa hiyo of course TAMISEMI iko chini ya rais mwenyewe, ni wizara ambayo iko chini ya rais mwenyewe. Huko nyuma TAMISEMI ilikuwa chini ya waziri mkuu, sasa TAMISEMI iko chini ya rais na waziri wake ni mkulima wake. Kwa hiyo familia imeamua kufanya ilichokifanya, na kwa kweli imekifanya kwa kiwango kikubwa. Ndio maana tumeshuhudia mauaji, tumeshuhudia utekaji, tumeshuhudia kukamatwa kwa watu, tumeshuhudia kura feki. Kwa hiyo sio kwamba wameshindwa, wamefanikiwa kile walichotaka kukifanya.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mahojiano haya, je, kwa upande wa wananchi, vyama vya siasa na wanaharakati wanatakiwa kufanya nini hasa ili kuondokana na chaguzi zenye kasoro kiasi hiki?
Sisi wadau tukae, tutafute njia mbadala ya kuikabili CCM na genge lake, huku tukisahau kabisa kitu kinachoitwa kura. Tusahau kabisa kitu kinachoitwa kura. Wakati tunasahau kitu kinachoitwa kura, tutakuja na njia nzuri kabisa, favorable kabisa kukabiliana na hawa watu.
Nikushukuru sana Mwalimu John Pambalu kwa kuungana nasi kuzungumzia namna uchaguzi ulivyoenda.
Asante sana, shukrani sana.